Mugoya squatters watafutiwe, tutawatafutia ardhi sisi kama Kilifi County, lakini nakuomba wewe uinote hivi leo kwamba hiyo ardhi utainunua na hawa watu watagawanyiwa hiyo ardhi kama compensation yao kutoka kwa ile barracks ambayo serikali iliwatoa na hawakuwepewa kutoka 1980s. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka nikwambie ya kwamba maji ndani ya Kaloleni, Ganze na Magarini ni tatizo sugu kubwa sana. Tunajua kwamba maji ni function ya government, lakini hii ya Kaloleni, Magarini na Ganze, mheshimiwa, tunapouliza wataalam tunaambiwa kupona kwa sisi ni lazima Mwache Dam iwe itaanza na itatengenezwa na sisi tukaweze kupona. Lakini ninavyokwambia Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii Kaloleni imeteseka kutoka miaka 58 ya uhuru na miaka 10 ya ugatuzi. Naibu wa Rais, hili tatizo ni zaidi ya county function, kwa sababu hawajawahi ona maji miaka 58, maji ya kuwatosha, maji yaliyo safi. Hawa watu wangu wa Kaloleni, Naibu wa Rais, kuna mradi wa maji ambao unatoka hapa Kibao Kiche unakuja hapa Gotani kuenda Viragoni na mpaka Vitengeni, lakini miaka imefika 58 hakuna chochote, imebaki tu kwa ramani na hakuna wa kutimiza. Naibu wa Rais, mimi naamini na nina imani ya kwamba hawa watu watanichagua kuwa gavana. Huo mzigo, Naibu wa Rais, tutaenda kuutimiza mimi na wewe, maana nimekufuata kwa karibu. Tunakuamini na sera zako, tunakuamini kama mtu unayetaka kuleta ukombozi kwa watu wa Kenya, na hii Kilifi ni Kenya, sisi tuko ndani katika hiyo meli ambayo wewe na timu yetu ya Kenya Kwanza itaenda kufanya ukombozi, na ukombozi mkubwa ndani ya Kaloleni ni uskota na maji. Naibu wa Rais. Naibu wa Rais, hii Kaloleni kulikuwa na hospitali ambayo ni ya kihistoria inaitwa St. Luke's, ambayo ilikuwa iko chini ya kanisa la Kianglikana. Naibu wa Rais, ile lease ya ile hospitali mahali iko, ile lease iliisha, lakini katika makubaliano ambayo yapo hayatimii kwa sababu county government imekanyaga, na sababu na ile huduma, ile facility haiko tena, ile service haiko tena kwa watu wa Kaloleni. Ni hospitali ambayo ina historia, ni hospitali ambayo ni kubwa. Naibu wa Rais, nataka niwaahidi mbele yako hawa watu wa Kaloleni, kwa sababu afya is a devolved function, na mimi nikiwa gavana wenu, mimi na kanisa la Kianglikana pamoja na serikali kuu, kwa sababu tunaihitaji ndani yake, tutaenda kuwa na mkataba halisi, yani vipi ile St. Luke's mimi nitaienua tena katika viwango vinavyostahili. Tunaelewana watu wa Kaloleni? Gano ni ganenago ndo gario ganafuri ama ni gaulongo? Ni gaujeri, si ndio? Mimi nataka niwaambie ya kwamba hapa Gotani hapa kuna stadium ambayo iko na uwanja mkubwa wa stadium, lakini miaka 10 ndani ya ugatuzi ile hata kuwa leveled ile ground haijawahi kufanyika. Mnamuona huyu Alfred Mutua huyu, ile Machakos ukifika iko na stadium, iko na People's Park, yani watu wanajivinjari. Ni gavana si gavana huyu? Kwani ile si ni gatuzi na hii yetu ni gatuzi? Hebu angalia ile kiwanja ya stadium pale vile iko na mpaka hivi leo. Mheshimiwa Naibu wa Rais, watu wangu wa Kaloleni na waahidi, kwa sababu ya kukuza sports, mimi hii Gotani Stadium iko katika ajenda yangu, na huyu William Ruto atanisaidia kujenga hivi viwanja.
Tunaelewana? Mheshimiwa, hiyo TUM University tunaihitaji sana, na nafikiri ndio itakao kuwa ajenda yangu ya kwanza kuhakikisha hii ardhi tumeipima, tumeichukua, watu wa hapa tumewapa, na hiyo nafasi ya hiyo shule iwe inaweza kupatikana kwa haraka, na tutafute pesa tujenge hiyo shule ambayo itafungua hii Gotani na kila kitu kiwe kitakuwa sawa, kama vile Kilifi tulivyo na Pwani University na sasa inang'ara Kilifi. Tunataka hii Gotani na Kaloleni ing'are kwa sababu ya hicho chuo ambacho tutakisukuma sisi. Tunaelewana eh? Ndugu zangu, mimi nawashangaa watu wanakuja hapa kupiga siasa wakati sisi tuko na matatizo yanayotumaliza. Mimi nashangaa munarehero haa Gideon Mung'aro, munaambiwa yuyu anamala ugavana. Aliyekuwa waziri mdogo wa ardhi na makao ni nani? Si ni yeye? Haya niliyoyazungumza kuna siku ameshasema, wakati huu alifanya, na hata saa hizi anazunguka ashawaisema haya. Kwa hivyo mimi nataka tuwe makini sana na hawa manabii wa uongo. Munazungushiwa hapa, mnaambiwa mchague yule mzee wa kitandawili. Na wauliza watu wa Kaloleni, saa hizi mfuko wa unga ni pesa ngapi? 200 na ngapi? Na kama mfuko wa unga ni 250, rais wetu ni nani saa hizi? Ni Uhuru, si ndio? Si alimpiga teke huyu Ruto akasema hafai. Wakati Ruto na Uhuru wameshikana, unga ulikuwa shilingi ngapi? Shilingi 90. Ni kweli ama si kweli? Wakati Raila na Uhuru wameshikana, leo unga ni shilingi ngapi? 200 na ngapi? Na 50. Na mimi nataka niwaambie, Uhuru Kenyatta anasukumia Wakenya huyu mzee wa kitandawili, na anasema tena bila haya ya kwamba mkimpa Raila atafuata nyayo zangu na yale niliyoyafanya atashika ayaendeleze. Sasa nawauliza, tukimpa Raila, kwa sababu Uhuru ametufanyia unga 250, tukimpa Raila unga utafika shilingi ngapi? Mia ngapi? Hundatia sino, hundatia sino, fundafa eh? Kwa hivyo cha kuenda ni Raila akose kura ambacho andakosa edukandakosa ni angahi mandampa kura Raila hano ni angahi hundampani kura, hundampani kura ili hutie ni umupeni kura, ili unga ushuke ni tumpenani kura, ili mashamba yetu yawe na title deed tumpenani kura, ili St. Luke's irudi tumpenani kura. Nakwambia Raila Odinga kibanga na kibanga, kibanga na kibanga, kibanga na kibanga, hole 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 hole, hola hole, hola hole. Andatie yekuno na kila aliye na Raila kumala kwenda muzini naende, kila aliye na Raila kumala kwenda Makajombo naende. Ni angai manamba kura kwa Ruto hano. Andatie Raila anda kwende dukanda kwenda na atuwe kwako usini manda kwenda dukamanda kwenda. Huzateseka kaiza mikono ya baba miaka 10 ndosho busojo. Akiuka baba hano Kilifi County unangiza hani? Unangiza hani? Munangiza hani? Akiuka gavana Mulumbe hano Kilifi County unaika gavana hani? Gavana hani? Ni hani ya gavana? Ni hani ya gavana? Ni hani ya gavana? Asanteni sana. Sasa nataka nimwite Mheshimiwa Owen Baya naendeleze hii program.
Mzamo Ichung'wah akiwasha akiwashire ni muche yuyu anaimanyo kazi anavile kala gavana hebu mnambaze apate basipate yuju mwakale gavana yuyu wakwe husiswi ahurerere maendeleo Yuyu Jumwa. Amen. Thank you very much. Asante sana. Asante. Sasa mimi sitakuwa na maneno mengi. Sijui huyu Aisha anataka mimi niongee mwanzo ndio niite hawa ama niite hawa mwanzo. Lakini na mara ninene vivi maneno mairi mahau. Mnamanya nini kila wakati mnaza mumbirwe kukala hana mtu anaifwa mung'aro. Mnazisikira mba. Mimi funambola kizizi kimwenga. Ta mimi ndimi mbungewe. Ye mung'aro wakala meya hario Malindi. Arokala hario meya hario Malindi. Hakumaliza kipindi chake cha miaka 5. Akang'olewa kwa sababu kazi hakuiweza. Alifanya miaka mingapi? 3. Akang'olewa na councillors, akaenda wapi? Nyumbani. Akawa mbunge wa Malindi. Akachaguliwa kama chairman wa Coast Parliamentary Group. Hakumaliza miaka 5. Baada ya miaka 3 akang'olewa na wabunge akapelekwa nyumbani. Aliporudi tena kama mbunge wa Kilifi North, akachaguliwa kama whip wa minority. Hakumaliza miaka 5. Baada ya miaka 3 Raila Odinga naye akaona huyu jamani bure kabisa, akamfanya nini? Akamng'oa. Akapelekwa wapi? Nyumbani. Akatafuta kiti ya ugavana hapa wapata wa 2017 akigwagwa. Vinorero anangwa ati yeye ndakala gavana wa Kilifi. Anavidima ye. Anavidima. Yoyo Aisha Jumwa yuyu. Yoyo Aisha Jumwa. Arakala miaka 20 akachaguliwa kama kansela wa Takaungu. Baada ya alipofika miaka 22 pale akachaguliwa kama chairperson, mwenyekiti wa baraza la Kilifi, akiwa msichana wa miaka 20 na ngapi na mbili. Alipotoka hapo huyo Aisha akachaguliwa kama women rep wa nini? Wa Kilifi. Akafanya miaka 5 akamaliza. Mpaka watu wa Malindi wakamchagua huyo Aisha akawa mbunge wa wapi? Wa Malindi. Alipoingia bunge huyo Aisha amechaguliwa kama commissioner, anasimamia wabunge 416 pale ndani ya bunge la kitaifa, huyo Aisha. Yule mwingine wakati huu alipokuwa amechaguliwa kama waziri mdogo wa ardhi, hata rais naye akaboeka na yeye akamtoa kwa kiti yule Mung'aro. Hebu kabozere waziri wa ardhi. Wakabozere waziri wa ardhi. Wamarigiza miaka 5 wambozwa. Huyu Aisha kila wakati miaka yake anafanya nini? Anakamilisha na bado anaenda wapi? Juu. Huyu mwingine kila wakati akipewa cheo anashindwa, anafanya nini? Anatolewa. Hawa wawili nyinyi mkipewa mchague gavana, ni yupi ambaye yuko tayari kuwa gavana? Ni nani yuko tayari kuwa gavana? Si ni huyu Aisha? Mnakengwa nwi? Mnakengwa? Wajua mimi namheshimu na nampenda huyu Aisha, mimi hata huwa kuna mahaba naye kamari kamari, lakini mimi nampenda maana ni kiongozi wa kutegemewa. Sijui kama mnanielewa nyinyi watu wa Gotani. Ni kiongozi wa kutegemewa. Na sisi kama jamii ya Mijikenda, jamii ya hapa Kilifi, huyu mama akiwa gavana hapa tutajivunia, manake Mekatilili atakuwa amesimama tena kukomboa na kupigania watu wa hapa Kilifi. Huyu Aisha Jumwa. Nyinyi mko tayari kufufua Mekatilili aje atawale tena hii Kilifi, atudefend sisi, atupiganie sisi watu wa Kilifi? Nyinyi mko tayari na huyo mama Aisha? Nyinyi mko tayari awe gavana? Nyinyi wakina mama mnataka mama mwenzenu awe gavana? Hebu nione mikono ya Aisha hapa. Lakini nyinyi mnanifurahisha. Niambie ringi nebu niende. Ninene ringi nebu niende. Si mnamuona huyu William Ruto? Si yuko hapa Gotani leo? Kuna kiongozi mwingine wa kitaifa ashafika hapa Gotani. Ni nani ambaye amefika hapa Gotani? Si anaelewa shida za Gotani, ameziona na macho yake huyu William Ruto. Ndio hebu sosho. Si huyu ni kiongozi? Tukimpatia wadhifa wa urais huyu William Ruto andahutengezera kanda utengezera yuno. Huyu William Ruto amekuja hapa Kaloleni mara nyingi sana. Kama ni shida ya maji anaijua. Kama ni shida ya uskwota anaijua. Kama ni shida ya njaa anaijua. Hakuna kiongozi wa kitaifa ambaye anajua shida ya njaa ya watu wa Kilifi kama huu William Ruto.
Kurekala nzanzala kurio bamba. Mimi na yo Aisha na yo William Ruto fangira ndege fuchenda kuriahu hukiahiri kiraunga atwa hani abamba. Hakutumana ati mtu apeleke, yeye mwenyewe alienda pale kuwapatia chakula, na akasema atarudi tena kuhakikisha kwamba atachimba mabawa pale dams, maji ingie, watu waganze, waache kuwa na njaa. Nyinyi watu mnanisikia hii maneno nawaambia? Ni kilongozi na si kilongozi? Yuyo William Ruto azire Aaron. Na mlume achenda Aaron amba. Lazima ahirikwe ni Mugiriama. Yo Mugiriama akifika hari andahendaze. Andamunene ramba. Be mimi ndiye Mugiriama wa kwakwe mimi. Mimi ndiye Mugiriama wa kwakwe. Azire haha anamala muche, muche ni hani ni hili taifa la noni la Kenya. Nyinyi mko tayari kumwoza taifa la Kenya huyu? Awe anatutumikia sisi kama taifa la Kenya. Awache shughuli zake zote, watoto wake, kila kitu, asimame, aoe hii taifa la Kenya, alisimamishe ili watu wasipate shida tena. Nimgiria makwakwe miniambire mino jondisho henda yuno. Jondisho henda niambire. Akimupata yuno muche jondisho henda niambire. Si vileo vingine lakini. Huyu bwana bei ya unga itafanya nini? Itateremka. Ama nyinyi mnanunua unga 100 hapa? Shilingi 100 hapa. 200 na ngapi? Vinafa hiza jo. Ni Uhuru wa Kenyatta na Raila jo busi yao. Mana utesa kama utesa. Kuna kalangwa chapati kuna siku zino. Hata mahamuri mnakalanga nwi. Hata samaki manakalangika nwi. Kwa sababu yani mafuha gagali kagagali. Nasikira mnaria boilo tu nini ku. Muna malagaro mafuha gateremuke. Gateremuke gano mafuha. Yosi yo mutana yo mutana yo humuloze yoyo. Hebu mnambaze. Humuloze usimuloze. Hundara kwakwe yuyu ni kura za kwe husiswi. Hunda ni nani? Kura. Rohunda ni nani? Hukimpa hunda yuno andahala kandahala. Andahusaidia kanda husaidia. Unamala kusaidiwa sina kaumala kusaidiwa. Kilifi pigwe ni peho usipigwe ni peho. Lakini nyinyi mko poa. Naona mvula inanya lakini namala niambe vivi. Sisi tuko tayari kumpatia kura huyu William Ruto awe rais wetu na huyu Aisha awe governor. Hii serikali ya Kenya Kwanza itawale hapa Kenya. Mimi nataka kusema asanteni sana watu wa Gotani, asanteni, Mungu awabariki.
Haya, asante sana Owen. Owen yuyu biazire mtafutira nzagamba muche bekana kwa madia malaye. Haya, nataka sasa nimsimamishe ndugu yangu kutoka kule Mlima Kenya ili awaambie Mlima Kenya na Kenya kunasemaje. Sisi tumeshasema ni William Ruto, ama ndugu yangu Ndindi Nyoro.
Wananchi wa Gotani hamjambo. Mzashidaji. Ni tototo. Harambee. Harambee. UDA. UDA. Kweli nimefika Kilifi na niko na ujumbe wa kupeleka kule kwetu Murang'a na Mount Kenya, ya kwamba kumbe sio sisi tu tuko na hasla, hata Kilifi wamewacha kitendawili, wako ndani ya Kenya Kwanza. Na wacha niwahakikishie wananchi wote wa Gotani na Kilifi, mnajua mimi nimetoka kilomita mingi kufika hapa kwa sababu Murang'a ni mbali kiasi. Murang'a, si mnajua Murang'a? Majirani wetu mnajua ni Kiambu na Nyeri, pahali inaitwa Tharaka Nithi, kwenye kura inakuja na trailer. Si mnajua Tharaka Nithi? Na mnajua Meru, mnajua Laikipia, Nyandarua na huko Nakuru na Kaunti zote za Mlima Kenya, sisi kura zetu ziko kwa kikapu moja, na hiyo kikapu ni ya huyu mwenzetu mwenye amepata shida kama sisi, mwenye anaelewa mashida za Mkenya wa kawaida. Na tumesema Mlima Kenya kura zetu ni za William Samoei Ruto. Na tuko na jambo mingi kama sisi wa Kenya. Ya kwanza, sisi mwaka wa 2017 kama watu wa Mlima Kenya tuliona kuna pahali tuliteleza. Tukaambiwa huyu ni mmoja wetu, anaitwa jina kama yetu. Hatukuchunguza vizuri tuone yeye sio mmoja wetu, kwa sababu yeye mwenye amekalia saa hizi, mnajua rais wetu, mnajua tulimpea kura zetu zote watu wa Mlima Kenya, lakini vile amewalet down kama watu wa Kilifi, hata kule Mount Kenya tunamhesabia siku tumpeleke nyumbani wakiwa na hiyo kibaraka yake mtu wa kitendawili, kwa sababu tulimchagua apeleke Kenya yetu mbele, lakini amepeleka Kenya yetu nyuma. Na ndio mnaona kama kuna watu ambao wanahesabu siku tumpeleke nyumbani ni sisi watu wa mlima. Kwa sababu gani? Yeye tangu akuwe rais, biashara za watu wa Kilifi, biashara za watu wa Murang'a, biashara za watu wa Mlima Kenya na Kenya mzima zimedidimia, zimeenda chini. Ameharibu uchumi wa Kenya, amekopa pesa ambazo karibu nchi yetu ichotwe na Wachina na wale wengine. Lakini cha muhimu sana ni kwamba rais wetu wakati walikuwa wanafanya kazi na makamu wake William Ruto vizuri, wakati wa first term yao tuliona ya kwamba bei ya bidhaa zile Wakenya wengi wanatumia ilikuwa affordable, ilikuwa chini. Unga ya mahindi, unga ya ugali ilikuwa around 75 to 90 shillings. Mnajua fertilizer ile tunatumia kulima ilikuwa 2000 to 2500. Mnajua chumvi bei yake haikuwa imepanda. Chumvi imepanda na hii second term ya Uhuru Kenyatta na rafiki yake yule wa salamu. Na ndio tumesema sisi kama Wakenya tunaangalia rais mwenye yeye anaelewa mashida zetu kama Wakenya wa kawaida. Hii second term ya Uhuru Kenyatta na huyu mzee wake rafiki yake Tinga, sasa unga ya ugali imefika zaidi ya shilingi 200. Ati ukienda kwa duka ununue unga tatu, watu wanakuangalia kwa street kama umekuwa bwenyenye. Mafuta ya kupikia imepanda juu, wengi wanachemsha chakula. Na ndio tunasema sisi kama Kenya Kwanza, sisi kama wananchi wa Kenya, sisi tumejajaruka. Tunachagua serikali ambayo itapeleka bei ya unga chini, ipeleke bei ya fertilizer chini, bei ya sukari chini, bei ya unga ya chapati chini. Na hiyo serikali ni ya mtendakazi William Samoei Ruto. Jambo ya pili, mimi nataka niwahakikishie, mnaona miaka yangu, umri bado ni kijana. Sisi kama Kenya Kwanza tumesema hapa Kilifi, mkienda mkipeleka watoto secondary schools, hata wenye wako day schools, tunaambiwa ni ya bure, lakini munalipa karo. Ama hapa Kilifi hamlipi? Munalipa day school ama hamlipi? Tunaambiwa ni pesa ya chakula 4000 to 5000 per term. Sisi kama Kenya Kwanza tumesema shule ya sekondari ya day school tutalipia mzazi hiyo pesa anaitishwa ya chakula. Masomo itakuwa ni free and totally free watu ambao wanaenda day schools. Na tumesema kabla Christmas ya hii mwaka, Mkenya wote atakuwa na kadi, na mwenye hana uwezo, serikali ya Mheshimiwa William Ruto Italipa. Mkenya atakuwa anaenda hospitali, anatibiwa magonjwa zote na anaenda nyumbani bila kuitishwa chochote. Na ndio maana pia tumesema hawa wakongwe wetu, nikimalizia, tunataka pesa ile ya wazee wakuwe wanawekewa every month timely, na inawekwa mpaka kwa simu, wanatolea kutoka nyumbani kwa M-Pesa. Lakini vijana wa Kilifi, nataka niwaeleze ya mwisho. Kuna pesa tulipitisha bunge, pesa ya vijana mtaani. Na hiyo pesa kabla tuvuje bunge, tulipitisha vijana wa Kenya wengi wapewe kibarua ya kujitafutia unga kwa hii wakati ambao ni mgumu. Na tukaweka kijana akichukuliwa kazi mtaani, anafaa analipwa shilingi 1,000 kila siku. Nasikia Matiang'i na Kibicho wanakata hiyo pesa ati wanalipa vijana shilingi 455. Tunawaambia serikali ya Kenya Kwanza ikiingia, Matiang'i na Kibicho lazima pesa ya vijana mrudishe, hamutakula pesa ya vijana wa Kenya. Tuko pamoja hapo? Mnachagua William Ruto kama vile Mlima Kenya tumeamua, na mzee wa kitendawili aende nyumbani, na akijaribu kurusha mawe tumweke kwa hurubaru, tumpeleke mpaka Bodo. Tumesema namna hiyo. Wacha nione kura ya William Samoei Ruto. Wacha nione kura ya gavana wetu, shangazi wa taifa Aisha Jumwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Nasikira kaza mwekuhala yuyu hana chana hano. Basi tukimalizia hapo, si Aisha amesema kuna gavana kule Machakos ambaye amefanya kazi nzuri, si ndio? Watu wa Machakos hawalali njaa kama wa hapa. Nichukue nafasi hii nimwite gavana wetu huyu Alfred Mutua, gavana wa Machakos. Karibu sana bro.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Hamjambo. Nimewaletea salamu nyingi sana kutoka kule Machakos kwa watu wangu, mmezipokea? Nilifika hapa siku ingine nikipitia hapa nikaona hali yenu ya maisha na nimefurahi sana kuwa hapa hivi leo. Unajua mimi ni kiongozi wa chama kinaitwa Maendeleo Chapchap, na hata kuna viongozi wengine wa Chapchap wako hapa. Kwa hivyo mimi nitaongea kwa mfumo wa Chapchap, tumalize kwa upesi. Nina point chache. Point ya kwanza ni kwamba tunaenda kupiga kura, na hizi kura wewe ndio utaamua utampigia nani. Kura ni yako, lakini tumekuja hapa kukueleza ni kwa nini upaswi kupigia wengine, upigie Kenya Kwanza, kwa sababu tunataka uende upige kura ukijua nini kinaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Mnanipata? Na mtasikia William Ruto akiwaelezea vizuri ni kwa nini Kenya tunateseka hivi sasa. Jambo la pili, nataka kuwaelezea, pengine hamjui. Nyinyi mmempigia kura jamaa wa kitendawili kwa muda mrefu mkiwa ODM, kwa uaminifu sana. Hivi sasa wamejiunga kwa kikundi wanakiita Azimio. Walikuwa kaniina wanakiita Azimio la Umoja, lakini sisi ambao tulikuwa kule tumekuta ni Azimio la Ukora. Ni watu ambao wana maswala tofauti tofauti ambayo hayafai. Kwa mfano, chairman ama mwenyekiti wa chama hicho cha Azimio sio Raila Odinga, ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kumaanisha ya kwamba anataka kuendelea kutawala Kenya akimtumia huyu mzee kwa kitendawili. Na kwa sababu baba huyu mnamuita baba ambaye ni babu, kwa sababu amezeeka, yeye anataka tu kuonja ule urais tu, hata kama ni nusu saa, lakini aachie wengine waendelee kutawala Kenya. Mtakubali hayo kweli? Mtakubali kupangwa? Na huyu jamaa amesimama na yeye kwa muda mrefu, huyu mzee amejaribu kuomba kura mara 5 na inaonekana ya kwamba Mungu amekataa. Mungu amemkataa. Jambo la tatu ni kusema ya kwamba mimi Mheshimiwa Aisha, naona wewe utakuwa gavana mzuri sana. Wewe naona umepangiwa vizuri sana. Na ukija tutakuongea na wewe nikuonyeshe vile tunafanya kazi kama vile tumefanya kazi Machakos. Vile nimechimba zile mnaita mitsara. Mitsara nimechimba kule Machakos 690 nikitumia mashine zetu. Tumechimba ball nyingi 672 kuweza kuhudumia watu wetu. Kwa hivyo huyu mama anaonekana anajua kazi, si ndio? Mweke huyu mama ndio tuweze kufanya kazi pamoja na yeye. Jambo la nne nikimalizia ni kwamba mmesikia kwamba unga umepanda sana. Maisha yamekuwa magumu sana. Wakati unapika chakula ama wakati mtu anakupa chakula, si unaonja kidogo? Unaponja kidogo unasema kimejaa sukari, kimejaa chumvi. Wakati kimejaa chumvi ama kimejaa sukari, unaona hicho chakula ukila kitakuwa na chumvi nyingi ama pilipili nyingi. Tayari tumeshaionja serikali ya hawa watu wa Azimio, kumaanisha ya kwamba kwa bahati mbaya wakiingia unga utapanda kama vile mmeambiwa kutoka shilingi 250 mpaka shilingi 600. Tayari tumeshaonja uchungu wao, kwa sababu hakuna tofauti ya serikali ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, tayari weko kwa mamlaka wakiwa na mfumo wao wa handshake. Kwa hivyo watu wangu, tufunge macho tujue. Na mwisho kabisa, si mnaona mimi ni kijana? Si mimi naona najua kazi? Sinaweza kufanya kazi? Nimeona wazee hapa na waheshimu wazee, lakini wazee hata mkifanya kazi kuna wakati unafikia mahali unaenda retire, unaachia wengine wanajua kufanya kazi waendelee. Huyu Ruto anajua kufanya kazi, ni kijana. Shida ambazo tuko nazo katika nchi yetu ya Kenya hazitaki mzee, zinataka mtu ambaye anaamka asubuhi saa 11 analala saa 6 akiwashughulikia, mpate maji, mpate barabara, mpate maendeleo. Mmenipata watu wangu? Kwa hivyo sisi tuachane na hizo hadithi za babu na nyanya na hekaya za bunuasi za hao watu wa kuzimia, na tuweke kura zetu pamoja, tusipotee, tumpigie ndugu yetu William Ruto na Kenya Kwanza, tusonge mbele. Mtampigia William Ruto? Hebu nione tu mkono hapo, nione kwa mkono. Tumekataa mambo ya babu na nyanya. Babu na nyanya wakae chini wapate pesa ya wazee, si ndio? Ambayo Ruto atawapatia vizuri. Wangapi watampigia Ruto? Wangapi watampigia dada yetu Aisha? Asante na Mola awabariki.
Still preparing. Asanteni sana. Sasa watu wa Gotani, mko tayari niwaletee kigogo mwingine? Mko tayari niwaletee kigogo mwingine? Anatoka kule Bungoma. Yeye amekuwa senator. Yeye amekuwa mwenyekiti wa chama cha Ford Kenya. Yeye pia ameungana na William Ruto. Ana wapi kelele ya Moses Masika Wetangula, Papa wa Roma? Karibu sana. Karibu sana Moses.
Asante sana Owen. Ndugu zetu wa Gotani, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nina furaha kubwa sana. Nimefika hapa, nimeona mama wanakatika vizuri, vijana wanakatika vizuri, wazee wa kaya wamefurahi kutuona. Lakini tunajua hii furaha yote haiwezi kuendelea kwa sababu ya shida tuliyo nayo. Mkenya ana shida kubwa, kutoka kule Ingo kule tunatoka mpaka huku kwenu. Sisi tunalima mahindi sana huko Ingo, lakini hata huko Gorogoro imefika shilingi 230 kwa sababu uchumi wetu umeharibika na watu waliosalimiana wawili, mzee wa kitendawili na rais anayestaafu. Sisi tunakuja hapa na ndugu yetu William Ruto. Tumetembea Kenya mzima na hapa pwani, hasa hapa Kilifi na upande wa Kwale kule Kinango. Hata ukiangalia statistics ya serikali, watu wanaumia kwa sababu ya upungufu wa chakula. Na hatuwezi kukubali kama nchi, baada ya miaka 60 ya uhuru, Wakenya waendelee kuwa na aibu ya kulala njaa. Na wale ambao wanatuongoza, ukimwambia Uhuru Kenyatta ulilala njaa, atakuuliza kwa nini ulikataa kula. Hajui ya kwamba unaweza kukosa chakula. Hao ndio viongozi tunataka kuondoa. Tangu tupate uhuru kwa miaka 40 iliyopita, akina mama mnajua bei ya chumvi haijawahi kupanda. Sasa imepanda. Maziwa imepanda. Sukari imepanda. Sasa ukinunua mafuta ya kupika unaenda kununua kwa kikombe kidogo, ni jotee tu. Hiyo ndiyo shida tuliyo nayo, na hiyo jawabu tuko nayo. Mumesikia Raila amesema yeye akishinda kura ataendelea na sera za Uhuru Kenyatta. Sera za Uhuru Kenyatta ni zipi? Madeni kurundikwa, bei ya unga kupanda, bei ya mafuta kupanda, bei ya kila kitu kupanda. Uhuru mwenyewe ametuambia pesa za wananchi zinaporwa bilioni 2 kila siku, na hiyo ndio Raila anataka kuendelea nayo. Pesa za umma zitavujwa. We have a choice, my people. Tuna nafasi ya kubadilisha. Tuna nafasi ya kwenda tarehe 9 kupigia huyu muungwana Chief Hustler kura ili tubadilishe nchi yetu. Sisi tulisukuma gurudumu 2013 kama CORD na huyo mzee wa kitendawili. Tulizunguka hapa Pwani. 2017 tukazunguka na yeye, tunamjua. Na kule Ingo tunasema ukiona mtu anauza ng'ombe mzee, uliza mchungaji. Mchungaji ndiye ajua hiyo ng'ombe. Uhuru na Raila wamekuwa wakisozana. Mmoja anasema sijui mwingine anakunywa nini, mwingine anasema sijui mgoroki, sijui nini. Nini imewaleta pamoja ila kuwanyanyaza Wakenya? Bila huyu Ruto, Uhuru hangekuwa rais wa Kenya. Kweli Rongo? Ruto ndiye alitembea hapa Pwani kumshawishi mpigie Uhuru kura. Uhuru amewahi kukanyaga hapa? Kura mlimpigia kumpigia? Lakini wahenga walisema asante ya punda ni mateke. Lazima tuondoe siasa ya ukora, siasa ya utapeli, siasa ya kukoseana heshima, siasa ya kukoseana asante, ili tubadilishe nchi yetu. Mimi na chama changu tulitaka kuangania urais wa nchi. Huyu Musalia ndugu yangu alitaka, lakini tukaketi tukasema hapana. Shida iliyoko Kenya lazima wengine wetu tuchinyime, tukomboe mwananchi wa Kenya kutoka minyororo ya huu ulaghai. Na tukakuja pamoja hapa Gotani na Pwani kwa jumla, msijione mko peke yenu. Huko Ingo tumeshika, tuko Kenya Kwanza. Mount Kenya ameambiwa na Ndindi wameshika, wako Kenya Kwanza. Hapa Pwani ndiyo mzee wa kitendawili alikuwa anacheza cheza hapa kusema mambo ya mpira mpira. Tumezunguka tunaona mambo imebadilika, na tunawaomba tutembee pamoja, tubadilishe nchi yetu, ili Wakenya waache kuvumilia kuwa Wakenya, waanze kujivunia kuwa Wakenya. Haya ndiyo tunakuja kuwaomba ndugu zetu. Na mnajua hapa nyinyi Wagiriama, sijui hapa kama hapa ni Wagiriama, Wagiriama na Waluhya, mwaka wa 1963 baba yetu Masinde Muliro na baba yenu Ronald Ngala walikuwa kama chanda na pete. Walikuwa wanatembea pamoja, walikuwa wanatembeleana. Wao ndio walianzisha siasa ya ugatuzi wa leo, siasa ya majimbo wakati ule. So mimi nikija hapa, nimekuja nyumbani kwa baba Ronald Ngala, nimekuja nyumbani kwa ndugu zetu. Mimi nilikuwa nasikia Kaya Bombo, leo nimejua kuna kaya ingine hapa inajua Kayafungo. Wazee mtuombee, mfungue njia, wale walaghai waanguke kando, tuwaletee rais anayejali, anayejua shida ya Mkenya wa kawaida. Na huyo ni William Samoei Ruto. Wangapi tunasema kura yetu itaenda kwa William Ruto? Na huyu msichana wetu Aisha, mimi nimekuwa na yeye bungeni, namjua na muelewa, ni mchapakazi. Hata mimi ni senior, lakini katika bunge yeye ni commissioner wa bunge, yeye ni bosi yangu kule. Na kama anaweza kuwa bosi ya mtu kama Weta, mimi nikienda lazima nigonge mlango, niketi, ningojee aniite niende kumuona. Hapa tunaomba mumupe nafasi achape kazi ya Kilifi. Mtampatia? Na tarehe 9 watu wetu mtoke kwa wingi saa 12. By saa 4 tumemalizana na huyo mzee, tumeonana na yeye mundu humundu. Tuonana na yeye mundu humundu. Astaafu aende nyumbani, Uhuru akienda Gatundu, Kitendawili aende Bondo, watuachie nchi yetu tuiendeshe, tutoe matatizo ya wananchi. Asante sana.
Asante sana Weta. Sasa ni fursa yangu ya kipekee nimuite kigogo wa chama cha ANC, aliyekuwa naibu wa rais wa taifa la Kenya, sio mwingine ni Mheshimiwa Mudavadi. Karibu sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Baya. Wana Kaloleni, hamjambo? Mimi niko na furaha kwa sababu nikija hapa kuna kiongozi wenu ambaye tulifanya naye kazi kwa muda mrefu, Mheshimiwa Mathias Keya. Wakati nilikuwa waziri wa fedha, yeye alikuwa naibu wangu na tulikuja naye hapa mara kwa mara. Hata naona ndugu yake anatafuta kiti hapa na kuna mama mwingine Sidi hapa. Wote tuko kwa Kenya Kwanza. Nataka tukumbuke Kenya Kwanza, tuko na UDA ikiongozwa na Mheshimiwa Ruto, tuko na Ford Kenya ya Mheshimiwa Wetangula, tuko na ANC ya MaDVD, na lengo letu ni kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, tumebaki tu na mwezi mmoja na siku chache, Rais wa Kenya atakuwa William Samoei Ruto. Mimi nataka niongeze tu kitu kimoja. Lengo letu ni uchumi, kuimarisha uchumi, kulenga maisha ya mwananchi wa kawaida. Mimi nimekuwa hapa nikikaa, nimetazama wamama hapa wananyonyesha watoto. Sasa mtoto akiwa kidogo na maziwa ya mama imepunguka, mtoto hupewa uji. Sasa wewe tafakari, hawa jamaa wamepeleka bei ya unga hadi 250, na sasa tunaambiwa na watoto watakula nini? Wacha sisi wazima. Kwa hivyo hawa jamaa wanatufinya, wanafinya wamama, wanafinya watoto. Ni lazima tubadilishe, na kubadilisha ni kuweka serikali ambayo itaweka masilahi ya Wakenya mbele. Huyu Uhuru ni mjanja, na wacha nijieleze. Si mmeona Ndindi Nyoro hapa kutoka Kiharu? Wewe mtu wa Kaloleni, nataka ujiulize swala hili na uende nalo nyumbani. Ikiwa Uhuru mwenyewe hawezi akaingiza MCA wake kwa Azimio, na yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya na amri jeshi mkuu, hawezi akaingiza mjumbe wake Moses Kuria kwa Azimio, hawezi akaingiza gavana wake kule Kiambu kwa Azimio, hawezi akaingiza seneta wake Wamatangi kwa Azimio, hawezi kuingiza spika wa bunge la kitaifa JB Muturi rafiki yake kwa Azimio, lakini anakuambia wewe hapa Kaloleni uingie kwa Azimio. Wewe jiulize, si hii ni ujanja? Mchana anakuambia enda kwa Azimio, usiku anaambia watu kutoka kwake, nyinyi mkae kwa Kenya Kwanza kwa sababu huko ndio tutakuwa na serikali. Mnanielewa? Mnanielewa kabisa? Upande huu anakuelekeza huku, lakini jioni akifika nyumbani anaambia wakina Ndindi Nyoro, nyinyi mkae tu pale kwa Kenya Kwanza, hapo ndio serikali itakuwa. My friend, ndugu na dada wa Kaloleni, tusipotoshwe. Rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa William Samoei Ruto. Hapo ndio serikali itakuwa. Na hapa nikimalizia, nataka niombe kura pia kwa Mama Aisha Jumwa. Unajua nyinyi mna bahati na mna nafasi ya kipekee katika mrengo wetu wa Kenya Kwanza. Katika kitaifa, Kenya Kwanza ndio imesimamisha wamama wengi zaidi kwa vyeo vya gavana. Kuna gavana kule Kwale, kuna gavana Nakuru, kuna Aisha Jumwa na kuna gavana kule Kirinyaga na Embu pia, watano. Sasa wawili wako Pwani, mmoja ni Aisha Jumwa. Tafadhali watu wa Kaloleni, watu wa Kilifi, msituangushe, msituangushe. Tunahitaji sauti za wamama kitaifa, na muko na yule shupavu hapa, huyu ni shupavu. Akiongea wanaume wanatetemeka, akiongea wanaume wanatoa jasho. Tunataka hiyo sauti ifike kitaifa, si ndio? Mtatusaidia? Atapata hiyo kura? Atapata? Hebu nione kama atapata. Asante sana. Na ile ya Mheshimiwa William Ruto itaingia? Itaingia? Hiyo imeingia tayari? Imeingia tayari? Muko tayari? Hebu sasa nirudishie baya amwalike Mheshimiwa William Samoei Ruto na akoroge Kigiriama kidogo ndio aingize maneno vizuri. Asanteni sana.
Haya, asante sana Nambera. Mzamsikira ye. Hiyo ni mgogo wa Aluya osi. Mndamona mba. Zavirio sisi wile huna mgogo na ifa karisa maita. Vile huna mgogo muchene yoyo. Hai hai. Vikara kabla sizangwe kumwiha ndugu yangu hari yahu ano anene maini na marani aiha tumea kaya muhaha kaya muhaha kaya muhaha. Hebu kaya pana ni hano Zulu. Pana ni hano Zulu kaya. Mimi naifaya mimi ni mwabaya mwaro. Umelolo. Haya. Haya. Haya, haya kaya. Kaya. Kaya, hazipangeni zipangeni zipangeni zipangeni. Mnaona ukayamba. Makila shabarakano vizatosha kama kutosha. Ndo anenezi ya kwehu amba. Haya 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 haya. Imahano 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 hano hano. Aha. Haya we imahano kanda. We imakuno hano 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 hano. Haya. Haya, naibu wa rais Mheshimiwa William Samoei Ruto, nataka nikuite kirasmi hawa wazee wakaya wakupokee na uwasalimie na uwajue. Sumilani meze, sumilani meze, kumala kupata baraka na apate amba, kumala kaya ibariki na ibariki amba. Aha, haya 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 haya, masinene kitu. Haya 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 haya.
Haya, haya sasa. Haya. Haya, haya, na huye, na huye, na huye. Haya mzao namba tumia kaya. Yandika halara kaya hana kumala kwa nakazombo naende. Haya. Sasa si tumeona baraka za wazee. Wale wengine wazee wengine wakikuja hapa kama sio hawa hao ni feki ama mnasemaje? Atumeani amba. Ama ndoka ya fungo rino. Ndo atumia kaya amba no. Ndo yenye baraka za kuku. Kaya fungo ra giria maniriri amba. Sasa kabla sijamuita mheshimiwa ndugu yetu huyu naibu wa rais, mnamtariza nene amba. Na maana ni huyu kijana wa Kigiriama yoyo anaifwa Kahindi Jogolo wakadhua wahani. Mnamanya amba yuno. Mnamanya ifa jimbi Kahindi amba. Lakini maana ifa kadhua Kahindi wa Jogolo. Jembera nani? Anaifwa jembera nani? Ramajembe. Haya, karibu karibu sana.
Atwagotani mzasindaze. Salama. Kina mama mpo? Vijana mpo? Wapi kura ya Ruto hapa tuone kwa ishara za mikono? Ndugu zangu huzo uya kaheri ha. Mwezi udzogoma fakala haha na mama ya shandojo masojo. Bena malali mwambire utu. Vino shokala hunagula unga 250 vinamfaha makavimfahani. Vinamfaha makavimfaha. Yuno rais wa Kenya vino ni hani? Ni Uhuru Aza brana na hani? Abrana na hani? Abrana Raila Tana msaidia ila kale rais ndo masojo. Bei huyu anambaye anasaidiwa huyu. Kila ndo kwenda anaamba mimi nikipata urais ndatua nyayo za Uhuru. Kwa sasa bei ya unga ni 250. Na mtu anakizunguka anasema mkinipatia urais mimi nitatembea kwa nyayo za yule ambaye tayari yuko mamlakani. Na malani muza twago tani. Mkimupa kura unaunga mdogo la pesa ngahi? Munago kazi munazo. Ndio maana tumesema tunataka mtu ambaye anakuja kuangalia mambo ya yule mtu ambaye yuko chini kabisa, na si mwingine ni William Samoei Ruto. Na ndio maana juzi tulipokuwa hapa na Mama Aisha tukasema wakati wa mageuzi umefika, kwa sababu mahali tulipofikia sasa ni sisi wakazi wa Kilifi na wa Kenya tuangalie maslahi yetu. Na maslahi yetu ni nini? Ni kuhakikisha ya kwamba tunaweza tukajimudu kiuchumi, tunaweza tukajimudu na elimu na magonjwa, afya zetu tuweze kuzilinda. Lakini nikala kufikira rero kudima kugula mfuko wa unga, mtoto wako atasoma kweli? Ai mwana anda shoma vina maana jo, vina maana jo. Mimi nataka niseme kwa kifupi sana, na nilikuja nikawaambia hapa, mimi Kahindi kwa sasa siko kwa debe, na niliwaelezea sababu, na nina imani kabisa tarehe 9 mwezi wa 8 kura yetu tumpatie Aisha Jumwa kama gavana wa pili wa Kilifi. Fwamwenga, rais we huni hani? Rais we huni hani? Pigani njerejere ni mama usikire. Na tunasema katika mpango mzima wa bottom up tunasema nini? Kwa sababu ni lazima mwananchi wa kawaida aangaliwe kwanza. Na kuangaliwa ni kuhakikisha ya kwamba tunarudisha chini bei ya chakula. Tuhakikishe kwamba kuna food security ndani ya Kilifi. Tunaposhukisha bei ya chakula, hata watoto tutaweza kuwalipia karo. Kwa sasa tuna vijana wetu wa bodaboda. Zuzinadzana wero kabeba mutu ukamba ni pa shilingi 50 nikufikisha kibao kichi. Vino zinatosha za 50? Zinatosha za 50? Sababu ni noni? Mafuaka kagulika dojo masojo. Sasa tukisema tunataka mabadiliko, tunasema mabadiliko ya kiuchumi. Na tukiangalia wale wengine tunadanganywa, tunaambiwa kwamba ati kila mwisho wa mwezi kila Mkenya atapewa 6,000. Zinambola zino pesa.
Na kala mnamanya zindambola 6,000 kila mwisho wa mwezi, mbone kamuzi humira vino ili bei ya chakuria ikatima? Kama mnatuambia mtatupatia 6,000 kila mwezi, kwa nini na nyinyi mko kwa serikali kwa sasa, si muzitumie zile pesa angalau hawa kina mama waweze kujimudu katika familia zao? Silaha tuko nayo ni moja, ni kura yetu. Tarehe 9 mwezi wa 8, rais wetu ni William Samoei. William Samoei. Gavana wetu ni nani? Gavana wetu ni nani? Haswani atu Kaloleni ni dzire na undauya kaheri ha. Kwa sababu kuna umuhimu uzungumuzane, fuelewane, kukala huna henza hulehe mabadiliko. Na kala kunda badilika, mabadiliko ganda kubadilisha. Ni karakara eh? Haya haswani Mulungu amuhasi.
Haya, asante sana jembe la majembe. Sasa ni ule wakati tulikuwa tumengojea. Nyinyi mnataka kusikia sauti ya Ruto? Mnataka kumsikia? Aje hapa aongee huyu Ruto. Mko tayari na yeye? Aongee huyu Ruto. Asante sana, karibu. Thank you. Thank you.
Aya, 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 DJ. Basi wangwana wa Gotani hamjambo? Gotani hamjambo? Gotani Similani, Mjisimila, Malamazo, Mloganji, Mvula ya Pevo. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani jameni, watu wa Gotani. Bas, asanteni sana. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kuja kutusikiza. Nawashukuru tena. Mimi si mgeni hapa, nimewahi kuja hapa Gotani, hata ingawaje nimekuja kuchelewa, imekuwa muda, lakini nilimwambia huyu mrembo wenu Aisha, nilimwambia leo liwe liwalo, lazima tufike Gotani ili tuzungumze na wananchi wa pale Gotani. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Na mnajua ya kwamba tulikuwa hapa 2013, tukakuja hapa 2017, tukauliza kura zenu, mkatupatia na hata maombi mlituongezea. Si namna hiyo? Na hiyo kazi ambayo tumefanya kwa usaidizi wenu na kura zenu na pamoja na maombi yenu, tuliwaahidi ya kwamba hii Kilifi, wakati Kenya inasonga mbele, lazima Kilifi isonge mbele. Tunaelewana jameni? Na ndiyo sababu hii barabara yenu iliwasumbua miaka nyingi ya kutoka hapa Mariakani kwenda mpaka Bamba. Tuliwaambia tutajenga na tumejenga, tumekamilisha na sasa inapitika. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Hata hiyo ya kutoka kule Mariakani kwenda mpaka Kaloleni mpaka Mavueni kule Kilifi, hiyo barabara pia tuliwaambia tutatengeneza, tumeikamilisha, sasa inapitika. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Nikaenda kule Malindi, nikamwambia huyu mrembo wenu, barabara ya kutoka Malindi kwenda mpaka mahali inaitwa Salagate kule juu kupitia Kakoneni, hiyo barabara vile vile karibu kilomita 120 tumejenga, tumeweka lami. Tunaelewana? Nikarudi tena hapa nikaenda kuna mahali inaitwa kule Marafa, kutoka Sabaki River pale kulikuwa na barabara ilikuwa imekwamisha wananchi wengi. Sasa hiyo barabara kutoka Sabaki tumetengeneza mpaka Marafa, sasa itakuja ikutane na Baricho, kwa sababu tunataka hii Kilifi ibadilike, na haiwezi kubadilika kwa mambo ya kitendawili, itabadilika kwa mipango ya maendeleo ya hapa Kilifi. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Hapa Kilifi 2013 watu walikuwa na stima hapa walikuwa ni watu 50,000, lakini leo tumefikisha watu 190,000 ambao tumewawekea stima. Lakini najua bado stima haijafika kwa nyumba ya wananchi wengi, si ni kweli? Na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Kilifi na kila mwananchi katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana?
Tukasema wakati tunapanga mambo ya masomo ya watoto wa Kenya, hatutaki masomo ya watoto wa hapa Kilifi ibaki nyuma, na ndio sababu hiyo nilikuja mwenyewe hapa Kaloleni tukaanzisha shule ya teknolojia. Tumeweka pale karibu milioni 100, na sasa inawezekana vijana wa hapa Kaloleni waende wasome ufundi, wasome teknolojia, na hiyo facility yenu tutaweka equipment ya karibu milioni 70, ndio vijana wa hapa wapate mahali ya kusoma ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira wakati tunaenda mbele. Kaloleni, mnanielewa? College kama hiyo tumejenga Kilifi, tumejenga Kilifi North, tumejenga Malindi, tumejenga Magarini, tumejenga hapa Rabai, na ya Rabai imekamilika, kwa sababu tunataka vijana wote wa hapa Kilifi County wapate mahali ya kusomea ufundi na teknolojia, kwa sababu hatutaki Kilifi ibaki nyuma wakati tunapanga mambo ya masomo ya watoto wa taifa letu la Kenya. Mnanielewa watu wa Gotani? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie hivi, yale mambo huyu kiongozi wenu Aisha Jumwa amesema ya kuhusu maji, ile deni tuko nayo yenu ni deni ya maji, na hiyo maji lazima tuwaletee. Mnajua tayari tulimeweka pesa nyingi na tumepanga kusema maji itatoka pale Mzima tu na maji ingine itatoka hapa Mwache. Tumeweka bilioni 30 kule Mzima, tumeweka bilioni 15 hapa Mwache. Na hiyo mpango tulisukuma ilikuwa tayari 2018. Pesa ilikuwa tayari 2018. Kandarasi ilikuwa tayari 2018. Lakini wakati haya mambo ya salamu hii ya handshake ikakuja ikakoroga hiyo mpango yote, tukaambiwa hiyo si ya muhimu, ati kwanza twende tubadilishe katiba. Tukaenda BBI, ikakuwa rege, ndio hiyo miaka 4 imeisha na ile maji imekwama. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa hapa Kilifi na watu wa Gotani, maji yenu hapa Mwache na kule Mzima iko tayari. Na baada ya hii uchaguzi tukiondoa hawa watu wa salamu, hiyo mpango yenu ya maji ambayo ilikuwa imekamilika, tarehe ya kwanza tunarudisha hiyo mpango, ili baada ya mwaka moja muwe na maji hapa, mnaweza kunywa, mifugo yenu ikunywe, na pia mtumie kuzalisha chakula hapa Gotani, hapa Kaloleni na Kilifi mzima. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na nikisema hivyo naelewa nini ninalosema. Tuliwaambia tutajenga hii barabara ya kwenda Bamba. Tulijenga, hatukujenga? Si ni kweli? Lakini hii maji ilichelewa kwa sababu ya kisirani ya huyu mtu ya kitendawili. Wakati alituletea, alikuja, sijui alikuja na uganga, sijui alikuja na uchawi. Hiyo kazi yetu yote tulikuwa tumepanga ikasambaratika. Sasa mpaka tukaenda tukafika huko kwa rege. Na unajua walikuwa na kiburi mingi na hii rege, walikuwa wanatuambia nobody can stop reggae. Lakini rege ilikuja ikasimama, haikusimama. Si ilikwama? Ndio wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kukwamisha hii rege yao. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa hapa Gotani na watu wa Kilifi mzima, hiyo maji ya Mwache na maji ya kule Mzima ndio italeta maji mengi ambayo itatusaidia karibu 40% ya Kilifi County tutatoa maji pale, na tayari kandarasi tumepanga na ile kazi yote imepangika. Ile imebaki tu ni ile inaitwa political goodwill, yani uamuzi wa kisiasa ambayo itatusaidia kuamua ile maneno imetoka pale. So nasimama hapa vile Aisha amesema mambo ya maji, Aisha na mimi mtatudai na tutawaletea hiyo maji. Jambo ya pili ni mambo ya ardhi. Mumesema hapa tuko na shida ya ardhi. Katika sehemu hii hamjagawiwa ardhi yenu, hata ujenzi wa campus ya Technical University imekwama, si ni kweli?
Na nilipatia ule mtu anaitwa ule mtu alikuwa candidate wetu hapa anaitwa Mung'aro, nilimpatia kazi ya kuwa naibu waziri wa mambo ya ardhi. Yaani alishindwa kufanya hii kazi kidogo ya hapa, mpaka saa hii bado haijafanyika, na amekuwa miaka 5. Sasa huyo mtu kama huyo hata akiuliza kazi ya kupanguza mahali atapatiwa kama ameshindwa na hii, eh? So mimi nataka niwaambie tafadhali watu wa hapa Kilifi, hiyo kazi ambayo Aisha amesema, mimi niko na imani huyu Aisha atafanya sehemu yake ambayo inatoshana na governor, na hiyo ingine mimi nawahakikishia nitatimiza, na tumeungana na Musalia na hawa viongozi wengine wote, na tumesikia sisi wote ya kwamba hiyo ni priority ya watu wa hapa Gotani, ili tuwajengee shule hiyo ya university, na vile vile kila mtu apate hati yake miliki, tuweze kusonga mbele kama watu wa hapa Kilifi. Na nimesema tumeweka mkataba na viongozi wa Pwani. Nataka munisikize vizuri. Bado tuko na watu wengi hapa Pwani ambao ni masquatter. Watu wanaishi ardhi ambayo kuna wengine wako na hati miliki. Hapa Pwani peke yake ndio bado tuko na absentee landlords. Watu wenye wako na ardhi lakini wenyewe hawako hapa, wengine wako Uarabuni, wengine wako Ulaya. Tumesema baada ya hii uchaguzi tunafanya vile tulifanya kule Rift Valley. Tutanunua ekari milioni 1 ya kutoka hawa ma absentee landlords ili tuweze kuwapatia wale ambao ni masquatter hapa Pwani. Watu wawache kuwa masquatter miaka 60 baada ya sisi kuwa nchi huru. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi nataka vile vile muelewe hivi. Vile Aisha alisema, mnataka hii barabara bali na zile tumejenga, mnasema hii barabara mnataka hii inakuja Gotani, inaenda Viragoni, inaenda Vitengeni mpaka ishikane na ile Bamba, mnataka itengenezwe. Ni kweli? Hiyo barabara nataka niwahakikishie, kwa sababu nimesimama hapa, vile tulijenga ya Bamba, hata na hii tutawajengea na tutaweka lami. Mnanielewa jameni? Mnakubali tutembee hii safari pamoja? Na ndio mimi nataka muelewe hivi. Sisi tunasema tunataka tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Matatizo ya Kenya mengi ni kwa sababu viongozi wengi hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hata saa hizi mnasema ati unga imefika shilingi 250, hawasikii kwa sababu hawaelewi, hawajawahi kununua unga, hawajawahi kulala njaa. Nyinyi mnanielewa? Wakati tumemaliza uchaguzi 2018, bei ya unga ilikuwa shilingi 75 2018, kabla ya hii salamu. Baada ya hii salamu, bei ndio hii imefika shilingi 250. Na tuliambiwa ati mshauri mkubwa baada ya mimi kuwekwa kando, mshauri mkubwa wa rais ni mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka niwaulize, kama ushauri bwana Kitendawili amepatiana ndio hii imetufikisha unga shilingi 250, huyo jamaa ambaye amekuwa mshauri anafaa hata kuajiriwa kuchunga mbuzi ama namna gani? Sasa niwaulize, yeye kazi ya ushauri imetufikisha 250 unga, na akipata kazi yenyewe sitafika unga shilingi 500? Na unajua shida ya huyo jamaa, mlisikia juzi anasema ati hata hawa watu wanauza nguo ya mtumba, ati wanauza nguo ya maiti. Eh? Unasikia? Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Kaloleni, mtu kama huyo anaelewa dunia hii Kenya inaendelea aje? Tukisema hapa watu waweke mkono, watu waweke mkono juu wale wamevaa nguo ya mtumba hapa, hebu tuweke mkono. Si ni kila mtu anavaa nguo ya mtumba? Sasa mzee wa kitendawili, my friend, wewe uko na bahati kwenu ulizaliwa ukiwa na suit, ukiwa na tie.
Mimi William Ruto nimevaa mtumba, lakini leo mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani iko makosa kuvaa mtumba? Iko makosa? Hawa watu wawache kiburi, na hiyo kiburi na madharau ndio lazima tumalize katika uchaguzi huu. Watu wajue ya kwamba Kenya si yao peke yao, Kenya ni ya Wakenya wote. Ama mnasemaje watu wa Gotani? Tunaelewana? Ndio mimi nasimama hapa kuambia kwa mapenzi ya Mungu, gharama ya maisha lazima tuiteremshe chini. Lazima tupunguze gharama ya mbolea na mbegu, ndio tupunguze gharama ya chakula katika taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nataka niwahakikishie gharama ya mbolea itapungua. Naona watu wengine wananiuliza ati nitapunguza namna gani. Mimi wakati nimekuwa waziri wa kilimo chini ya Rais Mwai Kibaki, mbolea ilikuwa shilingi 5,000, lakini nilipunguza mpaka ikafika shilingi 2,500. Na siku hiyo nilikuwa waziri. Nikiwa rais je? Sasa wanatuuliza maswali gani hayo? Sijui kama tunaelewana jameni. So mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa Kilifi. Nataka tutembee pamoja. Hii Kilifi haiwezi kuendelea vile inaendelea. Watu hawawezi kuwa wanalalamika njaa mwaka nenda miaka rudi. Lazima tuwe na mpango kamili ya kuhakikisha kwamba haya mashida ya njaa tuyakamilishe na tuyamalize kikamilifu, ndio wananchi wajipange na mambo ya kujenga taifa lao bila ya kuhangaishwa na mambo ya njaa. Tunaelewana Kilifi? Na ndio tumesema nyinyi vijana wa hapa Kilifi, ajenda yetu ya kwanza tumesema mbali na kupunguza gharama ya chakula, tunapanga ajira ya hawa vijana wetu. Tuko na vijana mamilioni Kenya. Hawa vijana ndio nguvu tuko nayo kama taifa. Vijana wengi wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, na nyinyi wazazi mnajua hivyo. Si kule kila mzazi si yako na watoto wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree. Shida yao ni ajira, hawajapangiwa ajira. Tumesema kama serikali ya Kenya Kwanza, mwaka huu tutaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu nambari 1. Vijana muko? Nyinyi vijana, mtu asikuja hapa akakwambia ati kijana tibi, mwambie hapana, wachana na tibi. Ama tunaelewana? Unataka ajira ndio tuweze kupanga vile kila kijana atajisimamia, asimamie familia yake na aweze kujenga taifa letu la Kenya, tukiwa tumewapanga vizuri na mambo ya ajira. Tunaelewana? Vijana mko tayari tupange hiyo kazi? Jambo la tatu tumesema kazi ni kazi. Wewe muungwana wa hapa Gotani, tumesema mwaka huu tutachukua pesa ya serikali tuweke kwa biashara ya mtu wa chini. Hii Kenya imezoewa na watu wako na kiburi mingi. Wengine wanasema watu ya bodaboda ati ni wezi. Wengine wanasema ati mama mboga na wale wanafanya biashara ya chini ati hawafai. Wanasema wale wa mitumba wanauza nguo ya maiti. Lakini nataka niwaambie mwaka huu hawa majamaa watajua hawajui. Watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana. Lazima turekebishe haya maneno, tujue Kenya ni yetu sisi zote. Na ndio tumesema mwaka huu tutachukua bilioni 50 tuweke kwa biashara ya mama mboga, bodaboda na ule mtu wa chini, wasihangaike tena na mambo ya Fuliza, wasihangaike tena na mambo ya mashailok, ili tuweze kuzalisha uchumi. Tuanze na chini, tukipanda na kila mtu. Ama ni aje watu wa Gotani? Mnanielewa? Mnanielewa? Lazima tuanze na chini, sivyo? Kwa sababu watu wanafikiriana tu kule juu, lakini tumesema safari hii tunaanza na hapa chini, ili kila Mkenya tumuinue, ile mpango ya bottom up. Tunaanza na chini, tukipanda na kila mtu. Tunaanza na hawa ambao hawana ajira, tunaanza na hawa ambao wako na njaa, tunaanza na wale ambao biashara yao ni ndogo, tuweze kuinua kila mtu, ndio tujenge Kenya ya usawa ambapo kila Mkenya anajivunia kuwa Mkenya, sio wengi wanaovumilia kuwa Wakenya. Tumekubaliana jameni?
Harambee! Harambee! Mimi nawauliza, huyu mama Aisha Jumwa, mumesikia yeye ni commissioner kule bunge, anasimamia mpaka wabunge wengine. Mtampatia nafasi asimamie kaunti yetu ya hapa Kilifi jameni? Mtampatia nafasi? Na mimi nataka niwaambie, mimi ni naibu wa rais, na mimi nataka niwahakikishie huyu mama anaweza. Nimemchunguza, nimemuona, ile kazi amefanya tayari inaonekana wazi ya kwamba anaelewa anafanya nini. Na mimi nitamshika mkono huyu mama, na Musalia atamshika mkono, na hawa wengine wote, Mheshimiwa Weta atamshika mkono, Mutua atamshika mkono, kwa sababu hii Kilifi lazima ifaulu. Tumekubaliana? Kwa sababu hii Kilifi lazima ifaulu. Njia ya kuondoa njaa hii Kilifi ni kumweka huyu mama, kwa sababu huyu mama ndiye anaelewa njaa ni nini. Na ndio mimi nataka niwaulize, tutafanya kazi na huyu mama Aisha Jumwa mpaka tubadilishe Kilifi na tubadilishe taifa letu la Kenya, ili tuwe na Kenya ambayo sisi wote tunajivunia. Mtatupatia huyu mama jameni? Huyu Aisha Jumwa Katana anatosha ama atoshi? Anatosha ama atoshi? Hebu nione kura ya mama Aisha Jumwa, nione kura ya mama Aisha Jumwa. Sawa sawa. Na mtatupatia mjumbe huyu bwana Jeffrey. Jeffrey anatosha ama atoshi? Huyu kijana anatosha? Na kuna mama mwingine, wapi huyo mama? Kuna mama anatafuta kiti ya MCA, na tuko na MCA huyu muungwana pia, wasimame hapa. Hawa majamaa mtawapanga, si nyinyi ndio mtaamua? Na huyu muungwana pia anataka ubunge, si hawa mtawapanga? Hebu nione wale wanasema utawapanga. Sawa sawa, tuko pamoja jameni. Haya, ketini. So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu watu wa Gotani na watu wa Kaloleni na seneta wetu huyu Mwabonje, wakili Mwabonje, wapi makofi, wapi nduru ya huyu kijana? Sawa sawa, tuko pamoja jameni. Watu wa Gotani tumekubaliana tarehe 9 mwezi wa 8, mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Mumejipanga vizuri? Mumejipanga na Kenya Kwanza ama nyinyi ni wakuzimia? Mnajipanga na Kenya Kwanza? Hebu nione wale wanasema ni Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Basi mjue tunawapenda sana, mjue tunawatakia baraka ya Mungu, na sote tutatembea hii safari mpaka tutengeneze Kenya ambayo itafaa sisi wote, ambayo haina ubaguzi, na Kenya ambayo itashirikisha kila mtu. Tumekubaliana? Tuko pamoja, sio? Bas, mimi nataka niseme.